Naam, karibu tena mtazamaji. Hebu fikiria hili. Familia moja ya mwanafunzi mmoja ya kidato cha nne katika shule ya wasichana ya Kiongwani kwenye kaunti ya Kwale yalilia haki baada ya usimamizi wa shule hiyo kumfukuza shuleni mwanao tangu muhula uliopita hadi pale atakapopata shilingi 16,800 kununulia wanafunzi wa shule hiyo wote PK baada ya kupatikana na PK tatu za shilingi 30 tu wakati wa kurejea shuleni kutoka mapumziko mafupi. Msichana huyo kwa sasa amekosa kufanya mitihani miwili na anaendelea kukosa masomo, jambo ambalo linaweza kuathiri matokeo yake ya mtihani wa KCSE wa mwaka huu. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Hapa ni nyumbani kwa mwanafunzi huyo kijijini Marwa huko Mukaa, kaunti ya Makueni. Mamake Virginia Maweu akiwa katika harakati zake na mwingi wa matumaini kuwa atapata fedha hizo ndiposa mwanawe arejee shuleni.
Niliambiwa lazima ninunulie kila mtoto PK tatu tatu kulingana na zile alipatikana nazo, ambayo ni jambo kwangu kama mzazi imenilemea kabisa, maana inahitaji 16,800. Ndo maana mimi imenilemea kabisa, ndo nikajaribu kutafuta usaidizi.
Virginia anasema kuwa jitihada zake kumrai mwalimu mkuu wa shule hiyo Jacqueline Chalo kumruhusu mwanafunzi huyo kuendelea na masomo akitafuta hela hizo hazijafaulu. Sasa akitoa wito kwa Wasamaria kumsaidia kununua peremende hizo ili aweze kuendelea kujitayarishia mtihani wa KCSE.
Nimefika mahala hapa kutafuta usaidizi kwa mtu yoyote tu yule anaweza nisaidia, maana niliambiwa bila hizo PKs si mtoto wangu hawezi akarudi shuleni, na ni mtoto ako kidato cha 4. So hiyo ndo jambo ambayo imenitia wasiwasi sana, maana ako nje kwa muda mrefu na anaathirika kimasomo.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Jacqueline Chalo alidinda kuzungumzia suala hilo na tukafululiza hadi kwa mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Mukaa Rashid Hali, ambaye licha ya kukataa kuzungumza kwenye kamera alikiri kufahamu kuhusiana na kilio cha mzazi huyo, akisema japo shule zina sheria za kuhakikisha nidhamu ya wanafunzi, mzazi anapolemewa shule inafaa kutafuta adhabu nyingine, akisema atafanya kikao na bodi ya usimamizi wa shule hiyo kutafuta suluhu na haki ya mwanafunzi huyo. Steven Nzioka, KTN, Makueni.